Hey. Waleteni huku mbele, saidieni. Saidia pale. Saidia pale. Angalia tu. Vuta. Naona Mungu ananiambia kipawa cha pesa zaidi. Vuta. Chukua sasa. Vuta. Wahudumu, kimbia kama kuna watumishi wengine tusaidie. Kuna maajabu yanafanyika hapa. Wewe vuta. Vuta, vuta. Kipawa cha kuuza na kununua. Naona? Wasaidie hapa. Kaka mtoto. Yesu wangu. Yesu wangu. Yesu wangu. Yesu wangu. Walete mbele, walete mbele. Kimbizana nao mbele. Kimbizana nao mbele. Mbele. Jana kwambia vipawa vinavyopokewa leo. Upako. Wengine wanasema kupokea upako. Pita nao kule. Haraka. Inua mikono yako anataka kupokea kipawa cha namba 7. Kipawa kutoka kwa nabii namba 7. Kipawa cha nabii. Yesu wangu. Vuta. Vuta popote ulipo. Vuta. Vuta tena. Vuta tena. Vuta mara kadhaa. Vuta. Oi. Vuta, vuta, vuta nione. Vuta. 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 Naona mtu ameshikwa na majini mahaba, majini mahaba. Unazini kila siku kwenye ndoto. Unazini kwenye ndoto, unazini kwenye ndoto, unazini kwenye ndoto. Unakuwa na mwanaume kwenye ndoto, unakuwa na wanaume kwenye ndoto huwajui, wengine unawajua. Leo hii navunja hiyo mamlaka, naivunja, naivunja. Unaumwa kichwa mara kwa mara, leo navunja. Unaumwa tumbo, leo navunja. Kila ugonjwa ulioandikiwa hospitali na kuponya nao leo hii kwa upako huu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Endelea kuinua mikono yako. Hao ambao mnaleta wasinyanyuke, wasinyanyuke hapa. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Yesu wangu. Yesu wangu. Nasikia Roho Bwana ananiambia weka mkono wako kwenye kitovu. Wewe ambao umesimama. Umeweka kwenye kitovu, weka kabisa. Kwenye mkono wako na kuwekea moto, na kuwekea moto, na kuwekea moto, na choma, na kata mawasiliano kati yako na mizimu, na kata mawasiliano kati yako na nguvu ya giza.